Wakuu viongozi wa kata na wale wa vitengo tofauti serikalini jijini Uvira wanaombwa kutumia vizuri mabuku ya nyumbani, ima cahier de ménage. Hii itasaidia kuboresha usalama mjini hapa. Wito huo ni wake meya makamu, akiwa pia ndiye meya wa mpito wa jiji ya Uvira, Kifara Kapenda Kiki. Aliyazungumza hayo ndani ya mkutano wa kila wiki siku ya kwanza hiyo jana. Ninatumai kwamba mengi mnatayarishwa kuisikiliza katika makala ya uchambuzi wa habari itakayofuata baada tu ya taarifa yetu ya leo. Kulianzishwa siku ya pili Julai 8 mafunzo kwa waandishi wa habari nayo chama kisicho cha faida ASBL Vision Vijana Afrika. Mafunzo haya yamewezeshwa naye Josephine Mungubi kwa faida ya waandishi wa habari 30 hivi toka kwenye vyombo vya habari tofauti jijini Uvira. Mafunzo hayo ina malengo matatu na kuwa kufanya waandishi aiza wapasha habari wake kuelewa, kuepuka na kujibu kwa vitisho vya kimwili na vinginevyo. Shughuli hii inaendeshwa kwenye ukumbi wa mikutano Maison des Femmes ndani ya kata ya Kimanga tangu tu hii leo na itaendelea siku ya tatu Julai 9 hiyo kesho. Wawili wakaaji wa kata ya Shishi waliumia kwenye makaburi ya Nyarunanga jijini Uvira siku ya pili hii leo baada tu ya saa 6 mchana. Walifunikwa hadi viunoni na udongo wakiwa ndani ya kaburi walipokuwa wanashusha kaburini mwili ya mganga wa Benga Jean Baptiste wa hospitali kuu ya Uvira aliyefariki dunia. Kwa mujibu wa vijana waliotutolea habari hii, walieleza redio yako kwamba ilibidi dakika kama 45 hivi vijana wakiondoa udongo kwa vipao ili vijana hao wawili waondolewe kaburini humo. Kwake mkuu wa mtaa wa Shishi akihakikisha habari hiyo, alisikitikia kuona kwamba vijana walikuwa wamechimba kaburi ndefu ya kama mita 3 hivi. Walipokuwa wanataka kutelemusha sanduku, udongo mwingi ukamomonyoka na kusababisha hivi kufunika sanduku iliyowabana vijana hao wawili viunoni. Hata hivi, alisifu jitihada ya vijana waliokuwepo kwa kuwaondoa wenzao hao wawili chini ya udongo wakipiga vipawa kwa nguvu zaidi. Wakaaji wa wilaya ya Kabindula, Kijaga pia kata ya Songo walihamasishwa kuhusu sheria inayotoa fursa kwa kila mkaaji kufikia kutumia maji safi. Hayo yamefanyika wakati wa mkutano wa hadhara ulioandaliwa kwenye usultani wa Bavira kwa ushirikiano na muungano Bimatua mbele ya ofisi ya mwami wa Bavira leo Julai 8, chini tu ya kauli mbiu uongozi na urasibu wa sekta ya maji kwenye usultani wa Bavira. Mengi zaidi hapa naye Bi Abigaili Bitondo, kiongozi wa shirika la Bimatua Binti na Mama Tujenge Amani ndani ya usultani wa Bavira. Tumsikilize.
Ni kwa shabaha ya kuleta watu wenye kujihusisha ndani ya sekta ya maji, yani serikali wa prestataire, yani Azurepe na sisi watumizi wa maji kuweza kupata ufahamu kuhusu sheria yenye kujihusisha na maji na pia kuweza kurahisisha watu waseme kuhusu shida mbalimbali yenye inaambatana na hii sekta ya maji na yale yote kwa nia ya kuboresha namna watu wafikie kupata maji. Ile tanke ni kwa ajili ya kuongeza uwezo ya kugawia watu maji, sababu ilionekana.
Tanki yenye imekuwa ni ndogo na mara inayala maji na mwangika wakati watu huko nakosa maji kumarobine, na lengo kubwa ilikuwa kufikia kuboresha namna ya watu kufikia kupata maji, na ile imefanyika na Bimatua ikizaminiwa na shirika Cordaid ndani ya mradi wake haki na amani ya kudumu kwa wamama na wabinti.
Utafahamu kwamba mhadhara huu umeendeshwa chini ya uangalizi wake Mwami Kilolo Romain Lengerugaza akiwa ni mwami wa usultani wa Bavira.
Radio Le Messager du Peuple, habari mpya ya kila siku.
Nam, basi acha tutamatishe habari hii na habari ya kimataifa. Umoja wa Kitaifa inaomba Kigali ichukuliwe azimio kali. Hayo yametamkwa ndani ya ripoti kuu ya Umoja wa Kimataifa ikiomba mlolongo wa hatua zinazopashwa kuchukuliwa dhidi ya Rwanda ikiwa imechotwa kidole kusaidia waasi wa M23 wanaohujumu nchini Kongo ya Kidemokrasia. Miongoni mwa hatua zinazoombwa kuchukuliwa ni pamoja na ununuzi wa vifaa vya vita, pia kukomesha mahusiano yoyote ya mafunzo ya kijeshi kwenye senta za mafunzo ya jeshi nchini Rwanda. Wataalam wanaomba pia watu wote kuchunguza zaidi hali ya kununua silaha kwa nchi ya Rwanda ili isiwe inaenda kusaidia waasi wa M23 AFC. Wakati huo huo, Umoja wa Kimataifa iliomba nchi zote wanachama kushirikiana nayo timu ya wataalamu wa Umoja wa Kimataifa kwa kutoa taarifa zozote zile kuhusu watu fulani wanaosaidia kipesa, kimwili, kimedia na kurahisisha kazi zote zile za AFC M23, ndivyo walitaja kwenye wavuti tulipochukulia habari hii. Na ni kwa habari hiyo ndipo tumeenda kutamatisha.